Timu ina flow fresh.
Simba mara baada ya ushindi wao dhidi ya KenGold wako nafasi ya pili ya msimamo mwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hapo wakiwa wamecheza michezo yao 12 kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hadi hivi sasa, lakini wakiwa wana pointi zao 31. Ukitazama pale juu yuko Azam FC ambaye ana pointi 33, pointi mbili zaidi ya ambazo yuko nazo Simba, lakini Azam FC tayari amecheza michezo 15 hadi hivi sasa, huku Singida Black Stars ambaye yuko nafasi ya tatu ana pointi 30, pungufu ya moja alizonazo Simba, lakini yeye pia Singida Black Stars ana michezo 14 mkononi, huku nafasi ya nne ni Young Africans ambaye yuko amecheza michezo 11 akiwa na pointi zake 27. Kama Young Africans atashinda mchezo wa leo, atapanda hadi nafasi ya tatu akimshusha Singida Black Stars kwa sababu watakuwa wanalingana pointi, lakini ukitazama magoli, goal difference, Young Africans atakuwa na advantage ya magoli na hivyo atamshusha Singida Black Stars. Wekundu wa Msimbazi Simba wamerejea na mwendelezo mzuri kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya mwendelezo mzuri wakiwa wametoka kupoteza mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja. Mara baada ya hapo mambo yamekuwa mazuri kwa upande wao, wakichanga karata zao vyema kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kuhakikisha kwamba wanakusanya alama tatu muhimu katika michezo yote ambayo wanacheza, na ndo kitu ambacho kimeweza kutokea. Wamerejea na kuanza dhidi ya KenGold ambaye yupo mkiani mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wakiondoka na ushindi wa mabao 2-0, Leonel Ateba Mbida akiwa shujaa wa huo mchezo kwa kuweza kuifanikisha Simba kuondoka na alama tatu muhimu. Unautazamaje msimamo huu hadi hivi sasa wa hapo juu? Ukitazama magepo ya pointi sio makubwa sana, lakini sasa hivi ukitazama mechi ambazo zimechezwa ni tofauti kwa ukubwa, tofauti na ilivyokuwa awali ambavyo timu hizo nne za juu zilikuwa zinakimbizana kwa asilimia kubwa. Tuambie maoni yako, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.